Mdogo wangu WAMOYO, unalia nini tena? Usiniambie kwamba bado unamlia yule mwanamke aliyekuacha majuzi kati. Mdogo wangu, kubali kuachika, kubali kuachwa. Acha kulia, wewe mtoto wa kiume.
Blaza, unachoambia ni kitu usichokijua, lakini ingekuwa ni kitu unajua, ingekuwa ni kitu unajua, wala usingeniuliza hivyo, wala usingeniuliza hivyo. Nalia kwa sababu ni moyo ndo ulimchagua, moyo na sio akili. Lakini laiti ingekuwa ni akili zangu ndo zilimchagua yule, sasa mimi nisingelia, sasa mimi nisingelia, sasa hii usingeliona chozi langu. Lakini kwa sababu kilichomchagua yeye ni hiki mnachokiita moyo, wanadamu mnakiita moyo, hicho kilichomchagua. Yaani akili zangu ndo zingemchagua sasa hivi, wala kabisa nisingemkumbuka, nisingefanya chochote kile. Lakini kwa sababu moyo ndo umemchagua bro, moyo ndo umemchagua kaka. Huko uliko, jua moyo ndo umekuchagua na sio akili zangu, sio akili zangu mami. Wewe ndo faraja langu, faraja langu ni wewe ambaye nilikuwa nikikushika na kuona unajisikia, moyo unafurahi, moyo unanufaika na furaha ya kukuona. Akitoka uniache baba, nimekuwa kulia, nimekuwa kulia, na yote nalia kwa ajili yako.
Tatizo unataka kujifanya wewe ndo shujaa wa mapenzi. Unataka kujikuta wewe ni Jaki. Kubaliana na matokeo. Kubali. We vipi?
Sawa blaza, nakusikia, nakusikia, lakini blaza nashindwa, nashindwa. Na ndio maana nakwambia zingekuwa ni akili zangu ndo zilimchagua, wala singepata nafasi ngumu kama hii ninayoipata sasa hivi. Hii nafasi ngumu ambayo nimeipata kwa kipindi hiki ni hali ngumu ninayoipitia, napitia hali ngumu kwa ajili yako. Au ukijua hivyo, napitia hali ngumu ni kwa ajili yako wewe. Fanya urudi mami, fanya urudi. Nimekuwa mpweke mimi, nimekuwa mpweke my dear, nimekuwa mpweke, nimekuwa mpweke kipenzi changu, nimekuwa mpweke. Hebu rudi, rudi kipenzi, rudi. Ah.